Baada ya kusambaa taarifa mbalimbali juu ya taarifa za kutekwa watoto watatu katika wilaya Mbulu kule mkoani Manyara, leo hii kamanda wa jeshi la polisi amezungumza nami kwa njia ya simu kueleza tukio hilo jinsi ambavyo lilivyotokea, lakini pia na kukanusha kwamba sio watoto watatu bali ni mtoto mmoja alidaiwa kutekwa, lakini uchunguzi wa jeshi la polisi umebaini kwamba hakukuwa na mazingira ya kutekwa bali mtoto huyo alikuwa amechanjwa sehemu ya mwili wake. Na hapa kamanda wa jeshi la polisi amezungumza nami kwa njia ya simu na kueleza lakini pia katika taarifa hiyo akatueleza kuhusiana na mwananchi mmoja ambaye aliweza kushambuliwa akihisiwa kwamba ndiye anayefanya matukio ya utekaji wa watoto, kwa maana kwamba wananchi walimuhisi akashambuliwa na baadaye kuwaishwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu, lakini gari yake aina ya Noah likawa limechomwa moto na wananchi hao. Na mpaka sasa jeshi la polisi linadai kwamba limewashikilia watu 9 kwa uchunguzi zaidi na mahojiano ili kubaini waliohusika na tukio hilo la kumshambulia mwananchi huyo kwa tuhuma za kufanya utekaji wa mtoto. Tumsikilize kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara George Katabazi akieleza juu ya taarifa hii.
Ni taarifa kama siku tatu kwa kuna tuhuma kwamba mtoto ametekwa, lakini sio kwamba ametekwa. Mtoto hakutekwa, alikuwa kama amechanjwa. Sasa tunachunguza kwa nini mtoto huyo alichanjwa, na inaonekana watu wakawa wanahisi kwamba kuna mtu, kwa mujibu wa yule mtoto, kuna mtu anataka kumteka. Lakini sasa tukawa tunaangalia ushahidi, je, kweli nani alikuwa anataka kumteka, mazingira. Basi tuchunguze zaidi hizo tuhuma za kuteka. Lakini kwa hiyo watu wakawa bado wana mawazo hayo kwamba huyu mtu alikuwa anataka kuteka huyu mtoto, lakini bado polisi kwa tunaangalia, kwa sababu bado uchunguzi ulikuwa unaendelea, utekaji ukoje na ushahidi ukoje. Kwa hiyo ilikuwa bado ina utata. Kwa hiyo watu kwa hisia wakawa wanajua kwamba kuna mtu mmoja ambaye alionekana maeneo ya huko, wakawa alikuja, inasadikika alikuja kwa ajili ya shughuli za kuangalia madini, uchimbaji wa madini. Kwa hiyo akawa wamemtilia shaka, wakajua ni ana nia mbaya, wakajichukulia sheria mkononi, akawa wamemjeruhi. Kwa hiyo amelazwa hospitali pale Mbulu, na vile vile walichoma gari yake. Kwa mazingira kwa ujumla ndio hayo, lakini bado tunawashirikia watuhumiwa karibia 9, tunaendelea kuwahoji.
Labda kamanda, hizo tuhuma za mtoto kutekwa sio kweli kwa maana hiyo?
Sio kweli, mtoto yupo. Mtoto yupo, kwa sababu angetekwa tungejua ametekwa, lakini mtoto yupo.
Kumekuwa na hali ya taharuki kwa maana kwamba matukio ya utekaji wakati mwingine watu wanazusha taarifa. Kwa namna nilivyopata taarifa na namna ulivyonieleza ni kana kwamba wananchi wamezusha taharuki kubwa. Pengine jeshi la polisi mmejipangeje katika kuwaelimisha wananchi wasiendelee kusambaza taarifa?
Tumejipanga, tunatumia polisi kata, wakaguzi wa kata, kuendelea kutoa elimu, kwa sababu mtoto huyo yupo, hajatekwa. Kikubwa ni elimu, kwa sababu ni taharuki ambazo zinakuwepo, watu wanakuwa, ni swala ambalo limezagaa mikoa mbalimbali, maeneo mbalimbali, lakini kikubwa ni kuwaelimisha wananchi, kwa sababu taarifa ambazo zinatakiwa kupatikana tujue mazingira halisi ni yapi. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wasiendelee kuzua taharuki na kujichukulia sheria mikononi, kwa sababu vyombo vipo, kama wahusika wapo, sababu wangeweza kupoteza maisha ya yule majeruhi bila kuchunguza, na wakichunguza wakuta mtu alikuwa na shughuli zake za kawaida. Na watu wanaojichukua sheria mkononi, ikiwa ni mob justice, inakuwa wakati mwingine inaweza kaleta madhara baadaye kuja kuchunguza na kukuta hata mtu mwenyewe hahusiki kwa swala lolote, na hilo linaweza likamkuta mtu yeyote. Kwa hiyo swala sio kwamba ni la mtu fulani, hata yule mtu anayefanya kuna pindi anaweza akafanyiwa yeye. Kwa hiyo lazima ajue kwamba kuna madhara makubwa, wakafanya mlengo akawa sio yeye. Kwa hiyo waache ni hisia, kuachana na hisia na kufuata taratibu na sheria za nchi, ikiwemo kuripoti kituo cha polisi na kwa viongozi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.